Karibu katika Kurasa za Mwisho. Ni mimi Philipo Cyprian pamoja na Michael Philip Nkini kule pamoja na Molandi kutoka Champion pamoja na Kinga Mkono na Charles Abel. Wote hawa tunaangalia nini ambacho yamejiri katika Kurasa za Mwisho, kipindi ambacho kinazungumzia nini ambayo yamejiri katika magazeti yetu takriban wiki nzima, na leo hii ikiwa inaangaliwa hivyo. Kipindi hiki kwa wakati huu sasa toka takriban mwezi uliopita Septemba ilivyoanza tu tuna viwili sasa, Jumamosi na Jumapili kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 2 asubuhi.
Ya Septemba mwanzoni kabisa tulianza na Jumamosi na Jumapili.
Tumeona hivyo kwa sababu ili tuwe tunaamka pamoja
Kabisa. Muda ambao mtu anaamka aweze kupitia magazeti kabla ya kwenda kwenye shughuli nyingine. Kwa anapokwenda kazini kwake anakuwa anajua kwenye magazeti kumeandikwa nini, akanunue nini.
kabla ya kwenda kwenye shughuli anafahamu akanunue nini. Maanake tuko hapa kwa ajili ya ni kama tuna promote magazeti.
Tunamsaidia kufanya chaguo. Na tunamsaidia kufanya chaguo kwamba gazeti hili bwana limeandika 1 2 3. Kwa hiyo anapotoka nyumbani moja kwa moja anakuwa amekwisha fanya maamuzi.
Anakwenda kwenye gazeti la Champion.
Anakwenda Champion ama Mwanaspoti ama Habari Leo, gazeti lolote ambalo yeye atakuwa amevutiwa nalo.
Haya, mbali na hayo basi tuna upande wa social media ambapo tunaangalia vitu vingi ambavyo vimeweza kujitokeza katika wiki hiyo, na katika gazeti la Champion ambalo nalo hapa mkononi una Mwana Sports
Mimi na Mwanaspoti mkononi mwangu na ukurasa wa mbele huu, huyu Baleke sasa mtakoma.
tungeonyesha
Huyu Baleke sasa mtakoma.
hiyo layout Michael, hiyo layout ya nani mnaita layout nani, bila shaka sijakosea.
Inonga atibua hesabu za Mbrazili. Layout.
Layout nimeipenda hiyo ya hasa huo ufiti hapo watu wauone.
Hii stroke hii. Ufito ambao umetenganisha huku upande wa kushoto ni Simba, upande wa kulia ni Yanga.
Hapo katikati hapo wakaweka
Hapa katikati ni ratiba za mechi za Ulaya, ligi kuu England hizi.
Premier League leo, England, Onana.
Lakini pia Championship takriban wiki mbili zilizopita tulikuwa na mjadala hapa kwa nini alikuwa ni Kabombe alikuwa anauliza ni kwa namna gani ligi ya Championship inapewa uzito kwenye kurasa za mbele kwenye magazeti. Nafikiri Mwanaspoti amekuja na ajibu hii leo katika ukurasa wa mbele. Hapo ameandika Championship kuna vita nzito.
Hiyo championship ya wapi?
Ukurasa wa mbele. Hii ni Championship ya Bongo hii.
Ya Bongo au ya Uingereza au wapi?
Ya Bongo.
Ya Bongo hii. Hii ya Bongo. Vita nzito Championship. Na ni vita kweli kweli.
Basi leo nimelala naota Onana.
Imekuwaje?
Sijui.
Onana yupi? Onana yupi sasa?
Sasa hapo
Onana wako wawili.
Wako wawili Onana.
ambao wanatikisa ulimwengu.
Wanaotikisa ulimwengu kwa ulimwengu na kwa Tanzania.
Kuna Onana mmoja anatikisa ulimwengu kama ulivyosema. Huyu mwingine tuseme Afrika.
Okay.
Babu umedadavua hapo.
Wewe unamzungumzia yupi?
Onana, Onana,
Onana yupi? Wako wawili.
Onana. Wewe niache kwanza hapo. Jinsi tunavyozidi kwenda mbele tutajua Onana yupi. Lakini kiwango cha Onana bwana kinasikitisha.
Kinasikitisha wewe binafsi.
Kinanisikitisha. Kiwango cha Onana kinanisikitisha.
Bila shaka una hoja.
Naoja
Tunasubiri kuona hoja yako inasapotiwa na vitu gani.
performance yani vile ndo kufungwa vile kweli, kufunga vile.
Unataka kusemaje?
Katika gazeti la Champion hapa wanasema dakika 270 tu Gamondi, habari nyingine nyie Yanga na Elmerek saa 1 mechi hiyo ya CAF tarehe 30.
Ya CAF ya ambayo itachezwa Azam Complex.
Na kwa upande hapo umeona huo ufito uliosema wa EPL, lakini hapa katika Champion kama vile nao wameambizana wenyewe, wamekuja na upande huu wote.
Ya wa EPL. Wao umeweka upande wa sawa.
Hao wamebadilisha layout tukakuweka hivi.
Sasa wamekuja na upande huu wote ambapo kuna fixture ya timu kubwa leo. Manchester City anacheza leo na Nottingham pamoja na Bayern na Manchester United, Barcelona na Celta Vigo, Bayern Munich, Bochum wanacheza leo katika mechi ambayo zipo hapa katika hii fixture ambayo ipo, lakini ukiangalia layout inauza story ya Yanga kwa story ya kwanza, story ya kwanza, story ya pili, story ya tatu ya Yanga tena. Kwa hiyo ukiangalia katika gazeti la Champion kuna 3-1, kuna 2-1.
2-1. Okay. Haya, Mwanaspoti, kuna habari hapa, ufito wa chini.
Ufito wa chini. Aha, Mwanaspoti wamelidi na story ya Simba.
Ukisoma ilivyoandikwa, Simba ndo ambao imepewa ukubwa zaidi, ingawa Yanga pia nayo ina ukubwa ambao unashabihiana na Simba. Lakini kuna habari ambayo ipo kwenye ufito huu wa chini. Refa atangaziwa ndoa uwanjani.
Refa gani?
Sasa hapo lazima usome. Lazima usome. Hayo maswali hayo ambayo najiuliza, refa gani huyo?
Umenipata.
Wa wapi?
Na hicho hiyo hii headline ya huyu Baleke
Huyu Baleke bwana. Baleke anasema huyu Baleke sasa mtakoma.
mtakoma.
Mtakoma bila shaka wanarejea.
Mtakomaje ndo kanunue gazeti, si ndio?
Kanunua gazeti ajue.
Na hiyo hapo huyo Gamondi nini?
Huyu Gamondi bwana, wao wanasema wanaopaki basi Gamondi aingiza gia mpya.
Ndio ile ya juzi.
Watu ameingia maabara bila shaka. Hiyo gia nyingine, unajua gia unabadili mwendo.
Okay. Nkini pamoja na Molandi na Kinga Mkono pamoja na Charles Abel. Tumeona namna ambavyo weekend hii tunavyotoka Jumamosi hii hasa kuelekea katika nini. Hatuna vitu vingi sana katika nchi yetu kwenye mpira wa miguu kwa siku ya leo, zaidi ya mechi ya chini ya umri wa miaka 17 ya kirafiki Tanzania na Morocco.
Ya kabisa. Ndio. Na Morocco.
Jana tumefungwa Ivory Coast. Ulifuatilia mechi
2-2.
2-2?
Yes.
Ulifuatilia mechi
Yeah, of course. Bao la kwanza ni counter attack. Walifanya shambulizi la kushtukiza wakatufunga. Bao la pili ni penalty.
na bao la pili penalty.
Yeah, so far kwa level yetu mimi naona tumejitahidi.
Wale Ivory Coast ndo kariba ya Nigeria na World Cup wanaondoa.
West Africa wale katika renki za FIFA za wanawake wako nafasi ya 66 kidunia. Sisi katika renki za FIFA tuko nafasi ya 151. Jaribu kuangalia gap hiyo. Kwa hiyo mimi naona kwa nafasi yetu tumejitahidi.
Okay. Nkini uliangalia mechi?
Ya, nimefuatilia.
Umeionaje?
Mabadiliko yapo lakini tunaenda taratibu sana. Lakini tutafika kule ambapo wenzetu wamefika.
Kwa statistics ambayo amezungumzia Abel ya digiti 2 kwa 3, unaiona tutafika eh?
Sababu Ya, tunaenda taratibu. Ni process, ingawa bado tunahitaji kufanya kazi kubwa sana kufikia kule. Unajua hapo mwanzo si hata soka la wanawake kidogo tumechelewa. Wenzetu walikuwa wameshaanza, sisi tukaja tukafuata kwao. Bado tupeane muda tu kidogo.
Mimi Michael,
Kuna issue ya Onana mmeishia juu juu, hamkuimalizia.
utakuja.
Onana.
Hebu mwanze mrudi huko kwanza mtusaidie. Tulikuwa hatujawaelewa.
Unataka kunisaidia?
Mtusaidie sisi. Sababu mmeanza Onana mara anafungwa sana, afungi sana.
Onana.
Tukashindwa kujua ni Onana yupi mnamzungumzia.
Niona yupi?
Hii ni hoja na mimi nilimuuliza, bila shaka atakuwa na vitu ambavyo vinasapoti hoja yake ya Onana.
Takuja na statistics.
Na ni Onana yupi? Bado hatujaelewa.
Wewe
Yupi sasa?
umefurahishwa na Onana wa wiki hii waliocheza?
Yupi? Yupi sasa?
Wote Onana wote wamecheza.
Yupi?
Ndio umefurahishwa.
Mwingine kashinda, mwingine kafungwa, unataka yupi?
Yupi sasa?
Yupi kati yao?
Babu.
Hivi wale wanatoka taifa moja,
Sina hakika.
ukoo mmoja.
Unajua kuna hiyo hoja ya wanawake. Nadhani kuna kitu Nkini amekiongea.
Ukiangalia Tanzania kuna sehemu tunakwama na lazima kama nchi tufanyie,
Hiyo ni ushauri unatoa.
yani ni ushauri of course.
Ni ushauri.
Yeah. Tupo vizuri sana kwenye upande wa vijana. Yaani timu za wanawake under 17, under 18, under 20 kama umefuatilia tunafanya vizuri.
Wanawake, vijana.
Lakini shida ni kutransform hao wachezaji kutoka hapa kwenye under 20 kuingia kwenye senior.
Senior.
Yaani ukiangalia kasi ya mabadiliko au mafanikio ya Twiga haiendani na kasi ya mafanikio ya timu zake za timu za vijana. Yaani kama umefuatilia vizuri. Sasa kama nchi mimi nadhani kuna changamoto moja. Unajua hakuna kipindi kigumu kama kipindi cha mchezaji kutoka kwenye stage ya utoto kuingia kwenye stage ya utu uzima, na hapa ndo hata nchi nyingi zinakwama, yaani sio Tanzania.
Utu uzima.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nadhani kuna haja ya timu kucheza mechi nyingi za kirafiki strong. Yaani timu zetu zicheze mechi nyingi za imara za kirafiki. Yaani tusiishie kucheza na hawa majirani zetu akina Burundi, akina Kenya, akina Uganda, kwa sababu ukiangalia leo kwenye ranki za FIFA kwanza, hao wote tuko nao. Leo Kenya, leo Uganda sisi tumewapita, wako 155.
Okay.
Hawakupi kitu.
Tutakuja kwako nani Charles Abel. Mike ina shida. Tutakuja kwako. Alafu tuna nani leo rais wa shirikisho atakuwa na mahojiano radio Wallace Karia
Wallace Karia atakuwa UFM kuanzia saa 9 hadi saa 1.
saa 9 na bila shaka tunafanya jitihada na kwenye TV pia ionekane.
Yeah.
Tunafanya jitihada ya mahojiano.
Nimeiona hiyo sehemu.
Tujaribu kuiweka vizuri watu waone rais wa shirikisho la soka ana mafanikio makubwa kweli kweli.
Kabisa. Mmoja ya marais ambao kwenye uongozi wake masuala ya timu nne kwenye ligi ya mabingwa na pamoja na shirikisho imekuwa kawaida. Kwenye uongozi wake tumeenda kombe la dunia la wanawake, tumeenda kombe la dunia la amputee, watu wenye ulemavu.
Okay. Yani vitu vingi, vitu vingi.
Ubora pia wa ligi yetu tumepaa hadi namba 5.
Yani
Angalia
ukiorodhesha mafanikio ni makubwa.
mengi mengi, afu ndo wakati ambao pesa ipo, pesa kweli kweli.
Bila shaka tunavyozungumza si uchawa, Ni ukweli. Si vitu vinaonekana, si uchawa.
Ukweli ukweli, hivyo havina upinzani.
Havina upinzani. Klabu zinafanya vizuri, si ndio?
Yeah.
Ligi fresh.
Na Singida yeye mwenyewe Singida yuko kwenye possibility kubwa ya kwenda makundi.
Singida hiyo future.
Mbona hakuna? Anafata nyayo za Namungo. Kama ambavyo Namungo alipenya, basi na Singida naye anakwenda kupenya. Wewe uone hilo?
Okay. Yani ngoja kwanza naenda kwa kusuasua kidogo tuombe.
Kwenye hoja yako hiyo ya Singida, listi yako inaongezeka ile ya makocha waliokalia kutikavu walioondoka, kaondoka mwingine wa Singida.
Singida. Kutikavu yule Singida.
Kwa listi yako ile listi yako inazidi kuongezeka
Kwa hiyo tumefikisha watatu.
Ngoja kwanza.
kidogo.
Ngoja kwanza. Watatu alikopo hapo hapo Singida, si ndio?
Singida
Wametimua
Singida
wawili
Singida wawili.
wawili.
Singida wawili.
wameshaondoka.
wawili.
Alafu na
Na
Hansi na Ernest.
Ihefu.
Na msaidizi amerudishwa tena.
msaidizi
Msaidizi karudi, Martin Lule karudi.
wamemrudisha, ilikuwa ni foul tu.
Lule yupo sasa hivi.
Wakati huu baada ya yule mwingine kuondoka.
Baada ya huyu kuondoka yule karudi.
Baada ya Mjerumani kuondoka Lule karudishwa. Ndio alikuwa juzi kwenye mechi.
Lakini huyu alikuwa hajakalia hilo kutikavu.
Nani? Sasa huyo wa Uganda.
Middendorp. Middendorp.
Tulizungumzia ambao wataondoka kabla ya
Wataondoka.
Yani ndo au
Christmas. Yaani hatukuwa tunajali ataondoka ni mazingira gani
kwani ukiingia kwenye chumba cha nidhamu si ni kutikavu lile?
Kwamba kuna mawili. Kuna mawili.
Oh, umeitwa kwenye panel
Uadhibiwe ama upone.
ya kuhojiwa.
ya kuhojiwa. Hilo ni kutikavu.
Na mara nyingi kwenye panel zile unatokaga na jibu moja, jitetee ili tusikuadhibu.
Jitetee.
Kwa hiyo usipofika kwenye jitetee hapa katikati anaweza akatokea mambo mengine mengi.
Na kwa mlengo huo unapoambiwa jitetee, watu wanakuwa na majibu yao.
Kwa hiyo wanakuwa na kwao.
Yaani ili
Tayari wanayo.
Yaani kitu kimoja.
Wanasubiri wewe utoe majibu yako
unachotakiwa wewe ukapindue meza.
Yaani Michael,
Kama ni barua imeshapigwa na muhuri kabisa.
yaendane na ya kwao.
Wanakuambia wanakuangalia wanakujaje huyu anakujaje. Kwa hiyo ukijitikisa tu
Yaani Philip,
Sasa
wanapata sababu.
yaani niseme kitu kimoja. Umesikia Michael?
hapo uwe na sanaa ya kujitetea kweli kweli.
Yaani umesikia Michael?
Tia huruma kweli kweli.
Michael, yaani unajua mwisho wa siku, yaani kwamba mpaka unaitwa pale wewe. Tayari ushategeshwa kwenye kona tayari. Washajiandaa tu kabisa, yani wewe haupindui. Tunakubana kwenye kona ile. Yaani haupindui. Ukipindua hapa unakukamata kule. Kwa ni lazima wewe lazima uondoke.
Sema.
Sasa lakini hata kujitetea kwamba napangua kikosi naweka hivi naweka vile kweli.
Ilikuwa kazi. Na timu imeshinda. Ilikuwa kazi.
Lakini imeshinda kagoli.
Haijalishi, ushindi ni ushindi.
Ushindi ni ushindi babu.
Kagoli kamoja, kagoli
Lakini babu, kuna pointi moja sawa.
Ushindi ni ushindi.
Ushindi sawa, kwa mwisho wa siku. Hivi umeona first 11 ambayo imeanza ya Singida? Unakumbuka nani Michael Gadiel alicheza namba ngapi?
Namba 6.
Alibadili wakacheza kati.
6.
Mido.
Kulikuwa kuna viungo wakabaji karibia 7.
Kwa alikuwa muoga au?
7. Alafu uko nyumbani 7, viungo wakabaji 7.
Afu ndo
Lakini
Mimi hoja ya Moland.
amesema nani Gadiel Michael amecheza vizuri sana
Unasikia? Hoja ya Moland
Nyumbani.
kwenye hiyo mechi.
pamoja na yote. Unajua wakati mwingine kwenye football lazima tuzungumzie uhalisia. Yaani tuache tu. Ukiwachukua Future, ukiwaweka na Singida jinsi walivyo, mimi naweza nikamuunga mkono kocha the way timu ilivyocheza.
Singida.
Yana matokeo yaliyopatikana, naweza nikamuunga mkono kocha, alikuwa yana deserve upande wa Singida. Kitendo cha kumbadilisha mfano mtu kama Gadiel ambacho anakizungumzia Chazi, tena mimi ningempongeza kwenye hilo, kutuonesha kwamba kumbe huyu ana kitu kingine tofauti na kile ambacho nyewe mnakijua. Lakini turudi kwenye ule uhalisia wa quality ya wachezaji wa Future na quality ya wachezaji wa Singida, jinsi walivyocheza tu uwanjani, CV ambazo wanazo. Kwangu mimi bado naweza nikampongeza kocha kwa jinsi timu yake ilivyocheza. Yaani nimeona Singida kama vile kulikuwa kuna daraja wanapita. Mimi siku ya kwanza nilisema hapa nikasema Singida siwadai kitu. Yaani wakifuzu makundi itakuwa jambo zuri sana, tutawapigia makofi. Lakini ikitokea bahati mbaya wamekosa hiyo nafasi, nitataka msimu ujao waje tena sasa ili tuanze kuwadai ya kwamba bwana tunahitaji hatua ya makundi. Sasa hivi ni nafasi yao ya kwenda kujifunza. Lakini kama itakuwa hivi ya kwamba kila siku tutabadili, mfano kama ule kocha angebaki tukaenda naye kwenye misimu miwili labda na Singida, nafikiri angeweza akawatengenezea kitu kingine kikubwa zaidi kuliko hichi ambacho wanaweza kwenda kukipata huko mbele.
Mimi naungana na Nkini kuhusiana na swala la kocha. Yaani kocha uamuzi wake ulikuwa ni sahihi zaidi kuamua kutumia timu icheze kwa kujilinda kutokana na ubora wa wapinzani wake. Aliwajua wapinzani wake, akajua uwezo, alikaa nao timu mazoezini kama wiki mbili tu kabla ya mechi. Kwa sababu alikuja tayari timu iko kwenye mashindano, kwa hiyo ilikuwa na wiki mbili mechi inafuatia. Alafu wachezaji baadhi walikuwa kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo alitengeneza timu yake kutokana na hizo wiki mbili. Na kumhamisha Gadili kumweka katikati, yote ilikuwa ni katafuta kutengeneza ubora wa timu katika kujilinda. Kwanza kanuni ya kwanza kwenye mpira ni usifungwe. Kwa hiyo kama amefanikiwa kutokufungwa, hiyo alikuwa amefanikiwa sana kimbinu yake. Alafu tungemwacha amalize mechi yake ya mwisho ili tumuite kwenye kikao sasa. Kwa nini ulifanyia hivi? Lakini sasa mtu ndo kwanza mechi ya kwanza amekupa matokeo, hujajua plani yake ya mwisho inakuwaje ya mechi ya marudiano. Kwa sababu tunasema kwa nini alikaa watu aliingiza viungo saba? Viungo saba kama alisema, lakini timu yako ikoje?
Kwani aliitwa au ilikuwa ni nani kikao cha kawaida?
Aliitwa, ina maana sasa hata kama kikao cha kawaida bado ni yani hata yani alitoa statement mwenyewe ndo kaizungumza.
Unajua statement haijatoka direct, yani statement yenyewe kama vile ina nyenye hewani. Ni yeye mwenyewe ndo alozungumza.
Umeona?
Kaizungumzia Afrika Kusini.
Afrika Kusini.
Alivyoona mazingira kama bwana chukue timu yenu, lakini na vivyo inaonyesha kwamba lazima tuheshimu kazi za watu, kwa sababu yeye ndo anakaa na wachezaji. Pamoja na yote yeye ndo anakaa na wachezaji. Kocha lazima aaminiwe anapokuwa na wachezaji. Timu ikifanya vibaya, anayekaa na wachezaji ndo anapaswa kujibu kwamba bwana hivi na hivi. Lakini kama mambo ya kuwaruhusu mimi kiongozi nianze kumwambia fulani aicheze fulani asicheze, basi kwa haina haja kuwa na makocha.
Kinga
Kwa
Na
kwa mpira wa Tanzania.
Sasa huo sio mpira, tuseme kwa mpira wa Tanzania sio mpira.
Yaani kwa football ya Tanzania. Football ya Tanzania.
na kwa nini ya Tanzania tuna football?
Kwa nini wa Tanzania tunataka football ichezwe, lazima watu waheshimu. Kwa hiyo tunataka Gamondi wanampangia timu, Robertinho wanampangia timu. Sasa tunawaajiri makocha kuwalipa hela nyingi wa nini kama tunawapangia timu? Si viongozi wakae wachukue jukumu. Lazima tuwaamini watu, tunawapa hela nyingi waje watuletee mabadiliko. Sasa kama watu wanakaa kwenye uwanja wa mazoezi kutwa nzima asubuhi na jioni na wachezaji wiki, Leo siku ya mechi unakuja wewe umetoka zako huko ulipokuwa, kwa sababu una hela zako, una ushawishi, unasema huyu leo asicheze, acheze fulani. Haina maana kuwalipa wachezaji. Tuendelee na makocha wetu wa kawaida kawaida.
Kuna hoja moja Michael.
Nafikiri ni kwa namna moja pia inaweza kuwa ni hamasa kwa wachezaji wenyewe kutambua kwamba okay, kocha amekuja kwenye namba 6 hajatuona sote, kama Gadieli ndo anaweza kufikia hapo, maanake kaona kwa jicho la ndani zaidi.
Michael.
Kwa hiyo hawa wengine wanatumia ile kama changamoto kwenda kumshawishi kwenye uwanja wa mazoezi kwamba sisi bwana tupo.
Timu ya taifa wakati inacheza mechi ya mwisho, mshambuliaji namba 9 alikuwa nani?
Nafikiri
Alikuwa Kibu.
Kibu Dennis, ndio? Lakini sio asili namba 9. Kwa nini alicheza? Ni kwa sababu mwalimu kuna kitu alikuwa anakihitaji kwa Kibu, pamoja na kwamba alikuwa kuna namba 9 wale asili wengi ambao walikuwa pale kwenye benchi. Na sidhani kama kuna namba 9 ambao alikaa kwenye benchi ambao alinungunika kwamba mimi kwa nini sijacheza pale, amecheza Kibu. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu kila mwalimu kwenye mechi anakuja na aina yake
mahitaji
Mfumo wake.
ya kucheza. Ndio hoja yangu mimi ambayo ninayo kuna wachezaji ambao wanaitwa timu ya taifa, ya kwamba ukiitwa timu ya taifa leo, ukipata nafasi leo, haimaanishi ya kwamba kama Moland ameachwa, yeye Moland kwenye timu ya taifa tayari biashara yake imeisha.
Sasa
Hapana.
okay, sawa Michael, mbali na yote,
Onana.
Onana, si ndio?
Onana. Sasa hapo mi na shida na wewe kwenye hilo.
Tulia doze. Onana yupi eh?
Hapo tu nikishafahamu hapo nitaanza kuconnect dots zangu.
Kwani wale wanatoka taifa moja
Hapana,
Kameruni. Mmoja si Mgana.
Kamerun.
Wote Kameruni wale.
Wote wa Kameruni.
wote Kameruni.
eh?
Wote Kameruni.
Aha. Kwa hiyo watoto wa baba mmoja.
Kwao ni ukoo.
Wote yupi na yupi mimi sijaelewa bado.
Kuna Onana wa Man U, kuna Onana wa Simba.
Tunamuuliza yeye ndo atuambie.
Kuna Onana mwingine mimi nimemuona kwenye ligi kuu ya Ufaransa.
Kuna Onana wale wachezaji wengi, mbona mwenyewe umesikia hapo eh?
Kwa hiyo wewe kinga mkono unamsemea acha mwenyewe ataji ni nani na nani.
Kuna Onana wengi bado tunakuja taratibu, si ndio?
Tarudi.
Mechi iliyopita alianza hoja yake ya Ayubu hapa, akawa anatamani Ayubu acheze, Ayubu akacheza, hajatuletea majibu, amefurahishwa na jinsi Ayubu alivyocheza au vipi?
Ayubu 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 Ayubu.
Si walitoka sare 2-2
2-2.
Na kacheza mechi ya ligi kapata clean sheet.
na mechi ya ligi kacheza ya
Ayubu huyo.
Dhidi ya Coast.
kwanza hiyo.
Kwa hivyo Onana yupi sasa hapo?
Tulia tulia bwana, mimi na kesi na hawa jamaa. Timu yetu ya taifa imecheza lakini hamna hata kastori au ya wanawake Twiga Stars.
Ya wanawake.
Au jana mechi ilichezwa usiku sana, magazeti likashindwa kwenda mitamboni
Imeanza saa 12 mechi.
Saa 12 magazeti mengi yanakuwa yameshaondoka.
saa 12. Yani hata matokeo nimepekua hapa,
Ameshatoka.
Mechi imeanza 12:30.
nimepekua.
Babu,
Mchezo 12:30. Mechi imeanza 12:30.
itakuwa day 2. Magazeti mengi muda wao alikuwa ameshaondoka.
Day 2 saa 12:30 mpaka ile mechi zinaisha saa 2 ile.
Yaani ripoti ya hiyo mechi utaipata kwenye magazeti ya kesho.
Manake magazeti yalikuwa shachapwa kufikia saa 2.
Kwani deadline ya magazeti ni saa ngapi?
Nategemea. Ukiwa kuna Simba na Yanga wanacheza, deadline ya magazeti inaweza ikawa mpaka saa 3 usiku. Kwa hiyo kuna mechi kubwa ya timu ya taifa kubwa, deadline inaweza ikawa mpaka saa 3:30 usiku au saa 4.
Babu leo na
Kwa hiyo inategemeana na ukubwa wa mechi.
Na ukubwa wa mechi, magazeti huwa anasubiri kulingana na ukubwa wa mechi.
Na ukubwa wa mechi. Na umuhimu, lakini labda kitu kimoja tena hapo, labda kama ni timu labda kama ni mechi ingekuwa ni muhimu, labda kama ni finali ama iza ya kuqualify, nafikiri magazeti lazima angesubiria hiyo mechi. Angesubiria mechi. Lakini kwa sababu mechi hiyo sio ya kuqualify, yani sio mechi muhimu sana useme kwamba labda mechi hiyo ikishinda.
Muhimu. Si ndio ya kuelekea huko huko.
Okay, lakini mwisho wa siku sio kusema kwamba mechi hiyo kama Stars ikishinda inafanyaje? Inafuzu moja kwa moja kwenda kushiriki mashindano.
Kwa tukubaliana hatujaripoti.
Kwa ukubwa wa mechi
Hatujaripoti na ukubwa.
mwisho wa siku hatujaripoti. Huo ndio
haijaripotiwa bado.
Biashara au?
ukweli unabaki.
Biashara.
Babu nyewe mnataka kuleta babu, nataka kuleta siasa.
Biashara. Kwa hoja ya kinga mkono ni kwamba muda
Tumeona ndiye anataka kuwaletea siasa. Alichokisema Kinga, si ndio?
Mwisho wa siku hatujatimiza wajibu wetu.
Haijaripotiwa, lakini uhalisia ni kwamba kuna deadline ya
Kwa sababu kuna muda
ya magazeti.
magazeti kwenda sokoni. Sawa? Na kuna yani tuwe tu wa kweli, ukishakuwa kwenye hao magazeti unakuwa kama vile ambavyo wewe babu unakaa hapo.
kwamba
Hauwezi ukajadili first league wakati mwingine. Umeshaelewa? Kuna ule ukubwa, sawa? Kuna ule ukubwa wa kitu kwa wakati husika. Ya kwamba ndio maana nikakwambia
mimi ningeshukuru hata matokeo au Marco
gazeti lilishaondoka babu. Lilishaondoka muda huo.
tungesubiria kidogo, si ndio? Maana si ni maandishi tu
Wao wamekwisha sema kwamba ukubwa wa mechi unaamua.
au tu yuko kwenye social media Charles. Matokeo yako
Social media ipo.
Social media lazima.
kwenye social media.
Updates huwa zinatolewa kwenye social media.
Kwenye social media. Kwa hiyo tukubali tumechutama hapa.
Hapo
Kwa niaba mimi nasaidia tumechutama.
Ya Onana au?
unawasemea.
Kwa niaba ya
Babu ana
Mbona Baleke?
Onana au? Kwa niaba ya Onana au?
No, Onana huyu hapa, nimeona Onana hapa, huyu hapa Onana.
Kwa hiyo ndio ulikuwa unamsemea.
Kuna Onana huyu hapa, Onana.
unajua Philip ana yani aendi straight, unajua yani anazunguka mno, yani
Babu unazunguka sana.
Kuna
hatujui Onana yupi.
Willy Onana
Baleke
Yani Onana
Kuna Bale.
performance yake sasa hivi imeshuka.
yupi?
Nani?
Willy Onana, Andre, Willy Andre
Yupi huyo
Willy Onana.
Onana wa Simba, performance yake iko chini.
huyu wa Manchester au wa
na yule mwingine performance pia imeshuka.
Yaani Onana wa mechi ya kwanza ya Simba Day sio Onana huyu ambaye tunamuona sasa hivi.
wa Manchester iko sawa?
Bwana Onana wa Simba tunamzungumzia babu hapa.
Kwa mfano haya basi sawa, nimekiri. Haya. Wa Manchester kinga mkono.
Wa Manchester naye haiko sawa.
Wote wako sawa, lakini kwa context, kwa mazingira hapo ni Onana wa Simba.
Mazingira
Anayemzungumzia yeye anabashiri unachotaka kuzungumza.
Yeye Chazi ameamua kuleta mjadala kwa Tanzania. Hataki kuzungumza mjadala wa nje kwa sababu wakati ndani tuna jambo kama hilo. Nadhani tuheshimu kwa hilo. Au sio Chazi?
Ndio hivyo.
Kwamba performance no, yani kwani
Yaani babu shida anazunguka.
Lakini labda
wewe
Kwani Onana wa Manchester anakaa benchi?
si mashabiki wa Arsenal?
Onana wa Manchester umeona sasa hivi anakaa benchi au anapumzishwa, anaanza anatolewa au anaingia kutokea benchi.
mbona Konkoni hamsemi?
Ndio wale wale sasa.
Mbona Konkoni hamsemi nani?
Juzi alicheza UEFA.
Hoja ni kwanza tumeanzia na Onana.
Mimi namuuliza na Philip, mbona Konkoni hamsemi?
Hoja kwanza.
Au unamuona Onana tu? Onana si afadhali kacheza dakika kadhaa kadhaa.
Uje tumalize kwanza moja kwanza ili sawa.
Tumalize moja moja.
Hoja wote tumalize kwanza ya nani? Ya hii ya Onana kwanza.
Ya Onana.
Yaani unajua kiuhalisia sisi tunazunguka sana.
Tuimalize tuondoke.
Mmenipeleka huko kwa Onana. Mimi wakati niko Onana jina
Kiuhalisia sisi tunazunguka sana. Unajua mpira ni mchezo wa hadharani. Mpira ni mchezo ambao unachezwa wazi. Yaani kwa Willy Onana matarajio ambayo wana Simba walikuwa nayo na namna alivyoanza kwenye Simba Day na kila anachokitoa sasa hivi, of course akilizishi. Mwalimu alianzaga kumpa nafasi kwenye first 11, tukaona kila half time inapofika anamtoa. Yaani unajua ile sio statement mzuri kwa mchezaji. Baadaye sasa tunaanza kuona anamdrop. Unajua baada ya ile mechi ya Power Dynamo nadhani Onana performance yake ilikuwa ovyo mno. Akatolewa. Leo tunajaribu kuona kuelekea katika mchezo wa marudiano ambao ni mchezo muhimu, mwalimu anamwanzisha
Luis.
Luiz, wakati huo Willy Onana yuko bench. Kwa hiyo hiyo sio statement nzuri kwa mchezaji. Yaani mwalimu anapokuamini alafu kadri muda unavyozidi kwenda anaanza kudrop. Yaani sio kitu kizuri. Na hata ukija kwa Hafiz naye amezungumzia hapa kinga mkono. Ni mchezaji pia ambaye naye alipokuja watu wengi wa Yanga walikuwa na matumaini naye. Lakini kadri muda unavyozidi kwenda tunaanza kuona bwana mdogo Clement Mzize. Kwetu sisi wa Tanzania tunafurahi kwa sababu ni striker mzawa, lakini vipi kwa klabu ambayo imetumia gharama kumleta Hafiz? Yaani Hafiz anatakiwa leo amuoneshe Clement Mzize njia ya kupita, kama ambavyo Onana anatakiwa aoneshe kina Kibu Denis njia ya kupita, kina Mohamed Musa. Bado ni mapema, wana mechi 27 za ligi kuu, wana mechi za Champions League hiyo marudiano, wanaweza wakabadilika huko mbele, lakini wanatakiwa wafanye kazi hasa.
Kwa kauli ya Robertinho alisema kwamba kwa sasa ana vikosi viwili vyenye ubora ambao unashabihiana, na kwenye mechi ya ligi ya mabingwa alianza na Moses Phiri, baadaye akaingia Jean Baleke. Bila shaka quality yao inaendana. Luis na Onana pia wapo kwenye, huoni kama sasa ni uamuzi tu wa kocha kwamba leo naanza na fulani kutokana
Walipishana kwenye mechi ile.
Michael.
na quality?
Mwalimu huyo kabla ya mechi alisema kabisa anaitumia mechi ile kama kipimo chake cha mwisho kuelekea katika mchezo wa Power Dynamo.
Yeah. Na kingine Michael, sawa. Kingine mwisho wa siku hawa nani hawa makocha, sawa. Ya kauli zao sometimes huwa zinabadilika. Mechi anazungumza hiki, mechi anazungumza hiki tena. Kwa mfano kuna mechi ilikuwa mechi gani ile alizungumza kwamba alisema kwamba bado hajapata first 11, sawa, and bado kufanyaje kutengeneza timu, kwa maana kwamba kwa sababu ana wachezaji wengi sana ni wapya wameingia katika timu, maingizo mapya. Kwa mwisho siku anachofanya kitu kimoja kwamba yeye anatengeneza wachezaji wote, mwisho wa siku anaingiza mmoja baada ya mwingine. Hawezi akaanza wale wote wapya katika kikosi kimoja, katika kikosi cha kwanza mpaka afanyeje? Anachanganya wale wa mwaka wa msimu uliopita na msimu hapa. Wale wapya na pamoja na wale wa zamani. Ili atengeneze timu. Lakini pia swali langu mimi ngoja nikuulize tena Michael. Unaamini kabisa kwamba Robertinho ana vikosi viwili?
Yeye kasema, yeye kama mwalimu kasema hivyo, ana vikosi viwili ambavyo vinashabihiana.
Yaani wewe unavyoona wewe hapo ana vikosi viwili. Tuanze kwenye mabeki kwanza kwa nyuma.
Sawa. Yaani point yangu ndio hiyo moja, kwa maana kwamba bora kidogo simi kauli kama bora nani?
Mimi mtazamo wangu
Gamondi. At least kidogo mechi inayofuata anaweza kucheza mechi ya kwanza labda Baka,
Kwa hiyo na hofu kwa mabeki, lakini baada ya Inonga kuumia na taarifa katika gazeti la Nipashe wao wanasema rasmi Inonga kuikosa Dynamos, jeraha lake litachukua siku 14 kupona, Ugando au Mbaradhi.
Jobu, fullback labda anaanza nani huku?
Ni katika gazeti la Nipashe. Inonga anachukua siku 14, lakini baada ya kuumia kwa Henock Inonga aliingia Kennedy. Hakuna ushabiano hapo
Yaani katika hilo mimi naungana na yeye 100%. Point yangu ni moja.
yani ushabiano wa Inonga na Kennedy.
Mtoe hapo.
kwa namna alivyocheza.
Ngoja kwanza. Yaani ushabiano kati ya Inonga na Kennedy.
Uwezo.
Sizungumzii kwa maana ya nazungumza kwa maana alivyocheza performance wise, alivyocheza kwenye mechi ile.
Yaani ushabiano kwa maana ipi?
Ni tofauti, yaani ni tofauti, huwezi kufananisha Kennedy Juma pamoja na Inonga.
Huoni kama
Ni tofauti kabisa.
lakini hapa hakufanya kitu, nafikiri alifanya mambo yake karibu yote kwa usahihi.
Kwa hiyo ndo wako sawa sasa.
Yaani mimi labda mimi najaribu kumuelewa Mike.
Yeye kasema kikosi chake kasema kwamba kikosi chake ana vikosi viwili, kwa maana wachezaji wa vikosi viwili wanashabihiana.
Mike anachokisema kwamba
Sasa mimi najaribu kuuliza baada ya kutoka Inonga akaingia Kennedy, kuna huo ushabihiano?
mimi najaribu kumuelewa kwamba kushabiana kwako Kennedy.
Bwana nakwambia
Na hata kuna hata Inonga hii sio mechi ya kwanza kuumia.
Kinga.
Kuna mechi iliyopita Kennedy alicheza na Chema nani Chemaloni, au sio? Walicheza pale wakamaliza vizuri tu, Simba haikufungwa vile. Ilikuwa mechi ya ligi. Inonga alikuwa ameumia. Kwa hiyo kushabiana kunaweza kusiwe moja kwa moja kama nimekuelewa, wasiweze kuwa wamefanana moja kwa moja kwa sababu kila mtu ana aina yake ya uchezaji. Lakini huyu anakuja kutimiza majukumu yake vizuri. Kama anakuja kutimiza majukumu yake vizuri, unaweza kusema wameshabiana kwa sababu kila mtu ana quality yake ya uchezaji. Inonga ana daraja yake, Kennedy Juma ana daraja yake. Umeona?
Michael.
Lakini wanaweza kucheza wakatengeneza teamwork pale nyuma kusionekane tatizo kubwa. Umeona?
Hebu nikuulize swali moja sawa sawa, ni vikosi viwili Simba nazo sawa. Hebu taje fullback wa kushoto, toa Shabalala, nani anacheza fullback wa kushoto?
Beki ya kushoto
Taje nani anacheza fullback wa kushoto? Acha kuliweza kubahatisha kwa mweka size Mwenda sawa, haina tatizo sawa.
naweza
Kushoto nani anacheza fullback wa kushoto? Typical. Ni nani?
Sio halisi.
kwa Simba
Simba nani?
naweza kumtumia
Nani?
Nani yule ali?
Nani Mike, ngoja nikusaidie.
tumia Mwamnyeto
Wakati msimu unaanza, kocha wa Simba aliulizwa swali hilo. Alafu akasema mazoezini ameshaanza kumswitch Gadiel Michael kuja kucheza huku.
sio Gadieli.
Nani Israel Mwenda
Islam.
Isla
kuja kucheza upande wa Shabalala. Hilo ambalo anakujibu yeye. Kwa hiyo ina maana kocha
ili upande wa kulia akae Duchu.
yeye alishasema akasema Israeli atakuja kucheza upande wa Shabalala. Kwa hiyo hilo nakusaidia kumuongezea kwamba yupo mwingine kushamtoa Shabalala. Lakini hoja, yani hoja kwanza irudi. Hoja yenu ilikuwa ni nini? Kwa sababu
Hoja ni vikosi viwili, anavyo.
Hoja ni kauli ya kocha kwamba ana vikosi viwili.
timu inasajili wachezaji 30. Sawa? Ukishasajili wachezaji 30, una uwezo wa kugawa vile kikosi chako ukapata vikosi viwili na bado ukapata wachezaji wa saba. 22 22. Ngoja, usibishe, ngoja kwanza.
Mkina ita siasa.
Kocha, ngoja, kocha hata wakati Simba inatoka pre-season,
Tulia basi
Eh.
kocha alisema hivyo, akasema timu yangu ina kikosi kimoja kimeshakamilika. Complete kabisa, kwamba hata kesho ukiwaambia waingie uwanjani watacheza. Lakini nina kikosi kingine ambacho ninahitaji wiki moja kukitengeneza kwa sababu kuna wachezaji wamechelewa kujua na sisi camp. Kwa kuwa na vikosi viwili wala sio kosa. Issue ni quality ya kile kikosi cha kwanza na
Na cha pili
Hiyo ndio point.
kikosi cha pili.
Hiyo
vinashabiana.
Umeshanielewa? Sasa ngoja
Alafu
na hiyo ndio pointi.
kwanza.
Na hiyo ndio pointi.
Kwa vile vikosi always vinaweza vikabadilika. Hata sisi tunaona Manchester.
Hiyo ni pointi basi.
Manchester anacheza leo, unamuona siku hiyo anacheza kucheza UEFA ni tofauti na anakuja kucheza FA.
Hapo sawa.
Sawa? Anakuja kucheza na ligi tena anakuwa na kikosi kingine tofauti. Kwa hiyo ni hali ya kawaida kwa makocha. Tunachotakiwa kuzungumzia
Kwa hiyo kutoka kurasa tuseme kwamba tunaenda kinyume na kauli ya kocha kwamba
kwamba mimi sijaenda kinyume na yeye.
Simba haina vikosi viwili vyenye quality sawa.
Quality. Quality.
Haviwezi kuwa sawa.
ngoja kwanza, ngoja kwanza. Unajua
Na wala kocha hajawahi kusema hivyo. Kocha amesema ana vikosi viwili. Sasa hiyo quality unaitengeneza wewe.
Hiyo kauli kasema, amesema hiyo.
Quality unaitengeneza wewe. Kwamba viko sawa.
ngoja kwanza.
Yeah, amesema hiyo na uhakika.
Sawa, yes, kwa utashi wake.
Ngoja basi kwanza. Unajua tunachanganya sana.
Tuamini.
Yaani tunachanganya sana. Hakuna timu isiyokuwa na vikosi viwili.
Of course iliko wazi hilo.
Sawa.
Yaani hakuna timu yote isiyokuwa na vikosi viwili.
Neno ubora unashabiana.
Ngoja basi kwanza.
Sio nataka nijibu, mimi nichangie. Hamna timu isiyokuwa na vikosi viwili. Na tunachanganya pia neno rotation. Yaani rotation haina maana leo umeanza kikosi hiki kesho upange kikosi kingine. Rotation ni kuswitch baadhi ya wachezaji kwamba leo wewe utapumzika ataingia huyu. Au timu inaweza ikaanza ile ile first 11 yako, kuna mtu akawa anaingia kutoka kwenye benchi akawa anaingia. Ndio maana ya rotation. Rotation ni kutoa nafasi ya kucheza kwa wachezaji wengi.
Wote
Yaani au mchezaji fulani, haijalishi huyu mchezaji ameanza kwenye first 11 au hajaanza kwenye first 11. Kwa mfano, Moland amesema Yanga na vikosi viwili. Haya tujiulize, Aucho kwa mfano, gap la Aucho na viungo wakabaji wa Yanga likoje?
Yaani hapo sasa unazungumzaje
Yaani si ndio maana nikasema tutofautishe kati ya rotation na vikosi viwili. Yaani unajua Yanga tunasema inafanya rotation, lakini kuna wachezaji wa Yanga tunaona wanaanza mara nyingi. Sio, unanielewa? Yaani rotation haimaanishi kwamba katika mchezo huu umeanza na kikosi E au wachezaji hao 11, katika mchezo unaofuata hao wote wakae nje waingie wengine.
Wakae wote nje.
Haina maana hiyo ya rotation. Sisi sasa tunatafsiri kivyetu.
Sio hivyo.
Okay, asante.
Sio, umenielewa?
Tunaleka kwenye cup kama la Onana eh?
kwenye cup tutaendelea nao kesho.
Kama la Onana eh? Okay.
Laonana hadi tumalize.
Manchester United bana, mshahara tembo, matokeo sisimizi.
Mshahara, matokeo kama Saudia.
Tembo sisimizi. Hapa Onana yuko kwa pale peke yake na nani yake ya njano. Lakini ile makala ya tangaziwa ndoa, eh?
Onana kuna
Nilitangaziwa ndoa uwanjani. Jina sitaki kulitamka.
Utaki.
Ikazungumzwa ni hapa hapa, sio yani ya nje, sio makala ya nje.
Ya hapa hapa kwetu Tanzania, hapa hapa.
Hapa hapa. Na mwandishi ni mkongwe Mwanahiba Richard. Ana hii makala tena ni series ya makala inakwenda. Ni mwamuzi wa kwanza wa kike. Vidokezo na vitoa hivi. Sinaruhusiwa. Aacha madeni TFF, kidokezo kingine katika makala.
Acha nini?
Madeni.
Aacha madeni TFF.
Sikii mademu.
Madeni. Kidokezo kingine atangaziwa ndoa. Alafu kuna picha hapa alafu wa kwanza nafikiri ni East African Community EAC. Kwa hiyo sitaki hata kuonyesha ni nani gani, si ndio ili watu wakanunue.
Wakanunue.
Wakanunue. Nilitangaziwa ndoa uwanjani.
Uwanjani. Yeye mwenyewe anasema.
Yaani kwa mfano pale uwanjani pale watu wanaenda wanatupa karata.
Hiyo balaa.
Si zinatokea hizi haya mambo sana yanatokea.
kwa mchezaji au kwa mchezaji au kiongozi?
Endelea na kusikiliza.
Mapenzi hayana
Ana mipaka.
mipaka.
Mapenzi yana mipaka bwana. Mapenzi yana mipaka.
Yana mipaka.
Yana mipaka mapenzi.
Sasa hiyo kutakuwa kuna kipindi cha masuala mapenzi ataongelea taratibu.
Ama tuseme mapenzi hayafichiki.
Hayafichiki mapenzi haya.
Yaani
Hayafichiki.
Tuseme hayafichiki.
hayafichiki, lakini kuna mahali unalazimika kuyaficha kulingana na position ambayo unayo na taasisi unayofanyia kazi.
Mchezaji ana experience sana.
Ili mwenzako asijulikane.
Hapana, yani kuna kanuni, yani kila taasisi ina misingi yake na ina kanuni zake za maadili. Yaani sio kila taasisi inaruhusu mapenzi yenu kuingia, yani kuyaonesha hadharani. Kama mnayo yabakie pembeni.
Lakini wewe mtu katangaza ndoa sasa tofauti.
Yaani mimi nimempinga huyu aliposema kauli mapenzi hayana mipaka.
Kulikuwa kuna mjadala pia wa wewe na Molandi, yani ngoja tuache. Unajua nini?
Ule wa jana. Ule wa jana.
Ule wa jana tuache.
Sasa hapo mwenye experience
Yaani kwa mfano mimi natoa mfano mmoja tu. Kwa mfano kocha awe na mahusiano na mchezaji.
Hiyo haikubaliki.
Eti ile kwa mfano ile
Ndio tunarudi pale pale useme hayana, yani mipaka yanayo.
sijaelewa ile ya yule mchezaji nini?
Fountain
Sijaelewa.
Sasa upona sasa jina gani?
Ile ambao ile tunaisemea kwamba anadaiwa.
Jina gani? Timu gani?
Inadaiwa.
Inadaiwa, Tunaishia inadaiwa.
inadaiwa
Sababu sisi hatuna ushahidi, inadaiwa.
na hajabainishwa aliyefanya hilo tukio, lakini
Kwa inadaiwa.
Hauna uthibitisho Philip wake.
walichokifanya Fountain ni kumsimamisha kazi kupisha uchunguzi.
Nimeona ile statement ya kichwa. Hivi amemsimamisha.
Wamsimamisha na Mujibu wa Makau.
Kinga mkono mkongwe mwenzangu. Wewe umeelewa elewa, umesoma umeona?
Bana, nashindwa kutia neno maana naona kama nitapata kesi vile.
Ndio maana tukasema inadaiwa.
Tubaki hapo inadaiwa.
Kuna story hiyo naiona kwenye Uhuru hapo inasemaje? Gazeti la Uhuru ile.
Gamondi kafanya nini?
Hiyo Gamondi nini? Uhuru hilo hapo.
Gamondi Mzize si nini?
Hilo hapo.
Gazeti la Uhuru, Gamondi kuwakomalia Musonda Konkoni Mzize. Gamondi kuwakomalia Musonda Konkoni Mzize.
Naomba nikuulize wewe Michael.
Kwa namna gani?
Alafu mfungaji bora naunganisha hapo hapo. Mfungaji bora nani sasa hivi?
Baleke.
Ana magoli mangapi?
Anayeongoza.
Anafuatiwa na nani?
Faisal.
Magoli mangapi?
Matatu.
Anafuatiwa na nani?
Aziz Ki.
Aziz Ki pamoja na Adamu Adamu. Hapo nakuja wengi sasa.
Wana magoli mawili mawili anafuatia hapo.
Mwaka jana tulikuwa tuna Mayele kipindi hiki.
Hiyo kuna kitu nilikuwa nakiona ulivyosemea hivyo. Kuna kitu nilikuwa nimekiangalia kwenye msimu. Unajua ligi yetu si ni ngumu sana mpaka sasa hivi. Nafikiri timu tatu tu zimeshinda mechi zake zote. Simba, Yanga na Azam. Alafu nimeangalia nikagundua
sema timu kubwa.
Ndio kubwa hizo? Kwa tafsiri yako.
Timu kubwa.
Ndio kwa sawa, kwa tafsiri yako mimi sina.
Au unanipinga Mike, unanipinga?
Mimi sipingi.
Yanga sio kubwa.
Wewe mkongwe, mimi nakubishia.
Simba sio kubwa.
Bora jitetea bwana.
Azam sio kubwa.
Kwa mimi nakuelewa hoja yako.
Kuna nani? Katika ligi yoyote, katika ligi, ngoja nitetee hoja yangu. Katika ligi yoyote Kuna timu kubwa.
kuna timu kubwa. Wale Giants wanaitwa.
Alafu sasa wamegawanyika. Katika ligi yoyote wa pale juu, wa katikati yani kawaida, na wa chini ambao wamekaa kushuka shuka daraja.
Ambao kazi yao
ligi yetu
hofu yangu mimi kwenu ni ili anayewasikiliza aweze kuelewa. Timu kubwa zinapimwa kwenye msimu husika, kwa sababu ukisemea wa kwanza, wa katikati na wa mwisho, au timu kubwa huwa zinakuwepo always, hizi ni kubwa.
Kwa hoja Philip kwamba timu za juu anamaanisha kwamba zile timu ambazo mara nyingi zinapia kwenye zile top 4 ambazo zinakuwa zinafanya vizuri, timu kubwa kwa mlengo Lakini pia timu kubwa nafikiri kuna mambo mengine nyuma.
ya Philip ndo naitaka hizo ni kubwa.
Najaribu kuangalia uko katika pointi yangu.
Yaani unaweza ukawa uko namba 4 pale, lakini bado siwe
Kwa timu kubwa. Kwa timu kubwa ni 5 top 5.
na Ngoja basi kwanza. Unaweza ukawa namba 1
na usiwe timu kubwa.
Sababu sisi tunakumbuka Ameshakuongoza ligi.
Na ukiwa timu kubwa haimaanishi utafanya vizuri.
Polisi Tanzania amewahi kuongoza ligi tena muda mrefu tu. Tuseme naye ni timu kubwa.
Au tuseme Mashujaa.
Kwa ni afadhali tutaje timu kubwa kwa jina, sio kwa position.
Mashujaa wameongoza ligi hivi karibuni.
Yani kuna CV nafikiri ambayo
Kwa jina.
Kwa jina, sio namba.
Kwa jina. Yaani kwa jina,
Manchester United timu kubwa ndogo?
Manchester timu kubwa.
Haiongozi.
Ila haifanyi vizuri.
Arsenal.
Arsenal timu kubwa na inafanya vizuri.
Yanga.
Yanga timu kubwa na inafanya vizuri.
Simba Hoja yako.
timu kubwa.
Azam timu kubwa.
Twende.
Azam timu kubwa.
Azam ni timu kubwa. Si katai, ndio maana alikuwa anasema vipengele. Mimi hoja yangu inakuja kwenye zile za katikati na za mwisho. Kwa sababu hizi za katikati na za mwisho huwa ni timu ambazo huwa zinapishana kila wakati. Yaani kuna wakati utakuja utamkuta labda tuseme, natoa mfano labda Mtibwa yuko hapa. Kesho anashuka anakuja Ruvu Shooting. Kwa hiyo tunamaanisha Mtibwa akishakuwa nafasi ya tano tumuite mkubwa. Alafu akipanda Ruvu tumwambie Mtibwa yeye ni mdogo, Ruvu tena ni mkubwa. Kwa hiyo mimi nafikiri ukubwa wa timu tupime kwenye performance na mafanikio ambayo timu.
Tunakubaliana tatu bora basi.
Yaani
Rekodi yake kwa muda mrefu, mafanikio yake.
Records.
Tukisema kwamba ni kubwa,
Sababu mfano Azam tukizungumzia, tukiangalia kwenye misimu yetu hii hapa, unaweza ukapata misimu mingi tu ambayo Azam yuko on top 4, si ndio? Huwezi kubisha kwamba sio timu kubwa. Kwa sababu hata ukija ukiangalia mafanikio ya ubingwa wa ligi, Azam anafanya vizuri, anawania
Anao.
Singida United timu kubwa ndogo?
ubingwa.
Singida
Michuano
Timu sio timu kubwa.
United sio timu kubwa.
Ni kubwa
Sio timu kubwa.
Babu.
Hapana, lazima tuwe wa
Sio timu kubwa.
Babu.
kweli.
Ni kweli.
Singida sio timu kubwa.
Haiwezi kuwa timu
In record Singida sio timu kubwa.
No.
kubwa mbele ya Coastal, haiwezi kuwa timu kubwa mbele ya
Kwenye records Singida sio timu kubwa.
Babu, timu kubwa, timu kubwa, ngoja kwanza.
Nyie mnaangalia rekodi, mnaangalia performance.
Timu kubwa ni mafanikio ambayo imewahi kuyapata.
Performance ya
Timu kubwa fan base, ukubwa wa mashabiki, lakini pia na mwendelezo wa
mashabiki wao ni idadi
Vizuri.
kufanya vizuri katika mashindano mbalimbali. Sasa leo ukiangalia kwa mfano Coastal Union ni mabingwa wa muungano mwaka gani sijui.
Weka Mtibwa.
na mabingwa wa ligi kuu
Lakini hawapo.
Mabingwa wa ligi kuu.
Weka Mtibwa,
mwaka
Si umeelewa? Timu kama Mtibwa.
kuna Mtibwa.
88.
Ndio maana nikasema babu kitu kimoja, tutofautishe kati ya timu kubwa na kufanya vizuri kwenye msimu.
Yani sio kila timu inayofanya vizuri, yani kuwa timu kubwa haimaanishi kila msimu utafanya vizuri. Lakini pia kuwa mdogo haimaanishi kwamba utakuwa uko chini.
Utofanya vizuri.
Sasa unapokuwa na mwendelezo wa kufanya vizuri ndio unaelekea kwenye nini? Kwenye ukubwa.
Kwa timu kubwa.
Kwa mfano leo ukiziweka kwenye mzani Singida na Coastal Union, Singida ni timu ambayo inafanya vizuri kwa sasa.
Kwa sasa kabisa.
Lakini kwenye swala la ukubwa Coastal Union ni timu kubwa kuliko Singida. That's huo ndo uhalisia. Leo ukija Mtibwa Sugar, Mtibwa haifanyi vizuri.
Lakini
Lakini bado uwezo ukasema Namungo kwa sababu iliingia hatua ya nane bora, iliingia hatua ya makundi kombe la shirikisho, eti Namungo ni timu kubwa kuzidi Mtibwa, kwa sababu kile ambacho Mtibwa alikiweka, ile alama ambayo Mtibwa aliiweka, bado Namungo ana struggle kuiweka.
kuliko Mtibwa hapana.
Kwa maana gani?
Hawezi hajaifikia
Kufika kuchukua ubingwa mara mbili wa ligi kuu.
back to back, yeah.
Sijui unanielewa. Kwa hiyo kuwa mkubwa leo tunaona hivi, kwa mfano Brighton and Hove EPL ni timu ambayo inafanya vizuri, lakini huwezi ukasema Brighton ni timu kubwa kuliko Manchester United au Chelsea.
Sawa. Kwa hiyo hapo ni umri, ukongwe au mafanikio?
Ndio maana nikasema ukubwa una sababu nyingi, yani ni muunganiko wa vitu vingi.
Mafanikio mwendelezo.
KMKM, KMKM.
Mafanikio mwendelezo.
Timu kubwa kwa Zanzibar.
Ukienda Zanzibar KMKM sio timu kubwa kuliko Malindi.
Timu kubwa.
Kabisa sasa.
Sio, unanielewa? Ila kwa sasa hivi KMKM inafanya vizuri kuliko Malindi.
Lakini si hao wote wako pamoja? Ukimtaja Malindi na ukimtaja Malindi, yani kwa
Wako pamoja, lakini
Malindi KMKM,
ukongwe,
yani ukiweka leo fan base ya Malindi na KMKM, timu ipi ina fan base
Mlandege,
Jamhuri,
kubwa?
ya Jamhuri timu ya kawaida.
Kwa Pemba Jamhuri timu kubwa kwa Pemba.
Mamelodi,
No, timu kubwa.
Mamelodi ni kubwa.
Mamelodi ni timu kubwa South
Na
Kaizer Chiefs.
kwenye mataji.
Kubwa.
Kaizer ni timu kubwa pia, ingawa haifanyi vizuri kwa sasa hivi.
Okay, mjadala timu kubwa umepita.
Haya.
Kwa hiyo tumefikiaje sasa katika mjadala timu kubwa?
unazichukua timu zako kubwa ulizozitaja tatu ni timu kubwa.
Mjadala wa timu kubwa tumekubaliana kwamba Simba, Yanga na Azam kama
Timu kubwa
Ni timu kubwa.
ambavyo uliwataja ni timu kubwa. Tumekubaliana.
Tumekubaliana.
Hilo limeisha. Tanzania yapanda viwango FIFA. Ni gazeti la Habari Leo, ukurasa wa nyuma kabisa wa mwisho. Ukurasa wa nyuma, Tanzania yapanda viwango FIFA.
Tuko nafasi ya ngapi?
Hizi dondoo naruhusiwa
Dondoo hizo zipo hizo.
Seme tu.
Kutoka 124 hadi 122. Nafasi mbili
Nafasi mbili.
Nafasi mbili.
Tumemshusha nani hapa?
Hapa hizo zitakuwa ndani sana.
Lakini kwa kufuzu AFCON ilikuwa lazima tupande.
kuna
Yaani kwa kufuzu AFCON ilikuwa lazima tupande.
Hapa tujamshusha Uganda hapa.
Wewe.
Sasa Uganda nayo ikapanda kwa nafasi
Uganda alikuwa juu sana.
Uganda uko juu sana.
mbili.
Kapanda naye?
Yeah.
Uganda hajafuzu lakini amepanda kwa nafasi mbili.
Kwa sababu
Kwa sababu
Alishinda ile mechi yake.
alishinda mechi yake ya mwisho.
Uganda sasa hivi ni wa 79 kutoka nafasi ya 81.
Alishinda. Mimi bwana, mimi nakuwa mkweli.
Na
ehe.
Haya, ukweli,
rekodi yetu kubwa
Kwa mkweli, mwache ongee.
ngoja kwanza. Babu, ehe, ukweli.
Viwango sivikubali mimi hapa.
uvikubali.
Uvikubali kwa sababu gani?
Unajua katika vitu vingi kuna kitu lazima mmoja atakuwa ana, sijui nisemeje.
Wewe sema tu.
Yaani katika watu wengi
Najaribu kuelewa bado sikupata.
Hata mimi sijaelewa, simuelewi.
hujanipata, yani ndo najaribu kuelewesha. Yaani katika 100 mimi napinga. Yaani katika mchele ukichambua si kuna chuya, unamsema chuya, Lakini lazima kuna hiyo chuya, hiyo ndo mimi.
Chuya.
Mimi babu nakuunga mkono. Mimi kwenye viwango vya ubora mimi nakuunga mkono, tuko pamoja katika zile chuya na mimi niko pamoja kwenye chuya.
Tuko pamoja? Tuko pamoja?
Yani sasa ngoja.
Sasa bado hamjatuelewesha.
Hoja
Nataka mtupe hoja.
Sasa tujaelewa bado sasa.
yenu ni nini sasa?
Kwa nini
Mnazunguka.
mnakataa?
Yaani mnachopinga ni kipi?
Kwa nini?
Kipi?
Mimi sielewa mpaka sasa hivi. Hatujaelewa mimi na mkine
Ule ubora
Hujaelewa?
sisi hatujaelewa.
mnaokataa nini?
Sisi tumesema, mimi nimesema mimi binafsi namuunga mkono babu kuwa na
Wewe chuya
Kwa maana ipi?
mashaka na ugawaji wa viwango vya ubora.
Na vya ubora.
Kumbe mna mashaka.
Haya, sasa si ndio kupinga hivyo yani hata ukisema unapinga kwa sababu tayari ndio wenye mpira wao ndo wameshakuwa navyo. Yani wewe hakuna namna wewe utabadilisha.
Yaani katika kitu lazima kuna upinzani.
Sasa
Babu, mimi
Sasa mimi
sisi
nataka tuingie
na
tunaonyesha weakness.
kwenye hoja yako.
Sasa leteni mapungufu.
Kwa sababu mmesha kuja.
Sasa ukija kwangu mimi mapungufu yangu mimi ni sehemu moja.
Mkini, ngoja tuache watupe mapungufu yao
Mapungufu yangu mimi ni sehemu moja kwamba of course kwanza tunawaheshimu wenye mpira wao FIFA.
naam.
Lakini hadi leo bado hatuelewi yani wanatumia kriteria zipi.
Zimejificha sana, sijui kuna mahesabu anaweza
Yani sio unanielewa? Yani how come, yani mimi najiuliza leo, yani kwa mfano tu How come timu ambayo inafuzu AFCON inapanda kwa nafasi mbili, timu ambayo haijafuzu kwa mfano kwenye mashindano kama hayo inapanda pia kwa nafasi mbili au hadi nne?
Sasa mimi
Okay, tutarudi.
Sasa
nataka
Mimi nakuja kwenye
Ngoja tutarudi.
nitetee hoja hii.
tunakuja kwenye hoja ile ile ya mwanzo.
Taratibu, tutarudi.
Nataka nitetee hoja ya RD.
Twende kwa Ali. Ali unajua naye kaamka asubuhi. Kwa hiyo sasa kipindi kikiisha bila kuonekana ataulizwa. Unajua kaoa
Ulienda wapi asubuhi yote?
Ataulizwa asubuhi yote hii jamani, wakati hii asubuhi kuna baridi, ulienda wapi? Kwa hiyo sasa asipoonekana tujiunge na Ali. Ali, habari za wakati huu Ali?
Salama sana Philipo Cyprian, umenifurahisha sana, nimekusikia vyema na nashukuru kwa kutupa fursa hii na sisi watu wa mtaani angalau tutie neno katika kipindi hichi cha Kurasa za Mwisho.
Umenisikia vizuri? Basi mimi nikafikiri na kuteta.
Mimi na Mohamed Mwishe tumefika katika eneo hili la Manzese Bakhresa kuchunguza kidogo yale ambayo yameandika katika magazeti, alafu kisha kuzungumza kwa uchache na ndugu zetu hapa, unawaona wapo nyuma hapa kwa kiasi kikubwa wakiangalia yale ambayo yameandikwa katika magazeti kwa uchache sana kidogo. Yapo hapa magazeti ya michezo, gazeti la Mwanaspoti, Msimbazi na Wananchi. Hayo ndo magazeti ambayo yametawala eneo hili, na magazeti mengi hapa rangi zinazotawala ni nyekundu na njano. Kuangalia Mwanaspoti wenyewe wameandika huyo Baleke sasa mtakoma. Inonga atibua hesabu za Brazili, Luisi mdogo mdogo Simba. Hiyo ni habari ambayo inahusu Simba kwenye Mwanaspoti. Lakini kwa upande wa Yanga wanasema wanaopaki basi Gamondi aingiza gia mpya. Tukiangalia gazeti la Msimbazi lenyewe limesema tulieni Inonga fresh, kama mnakumbuka katika mchezo ule dhidi ya Coastal Union pale katika dimba la Uhuru, Inonga alipata jeraha ama majeruhi pale, lakini kwa taarifa ni kwamba anaendelea vizuri na alisharuhusiwa kutoka hospitali. Gari limewaka. Hiyo ni Miquissone na Ngoma, ni habari ambazo zipo katika Msimbazi hapa. Gazeti la Wananchi lenyewe anasema hatung'oki kileleni, kama unafahamu ya kwamba katika msimamo wa ligi Young Africans wapo juu pale. Tuzungumze kwa uchache na wenyewe hapa. Bwana, mambo vipi ndugu yangu?
Safi brother.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Joshua Kitomari.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Simba.
Bwana, Simba Sports juzi imempiga mtu goli 3-0. Matokeo yale kwanza uliyapokeaje?
Matokeo yalikuwa vizuri sana, Simba wako vizuri na sidhani kama kuna mtu akumtoa Simba kileleni.
Sasa anaongoza Yanga lakini ndugu yangu.
Tutamtoa tu.
Au ni kwa sababu tu ya utofauti wa magoli?
Tofauti wa magoli tu, lakini tutaongoza sisi.
Bwana, kuna mtu hapa anampa pole mwenzake. Bwana, mambo vipi?
Fresh kaka.
Upo vizuri mzee wangu?
Niko vizuri tu.
Wewe shabiki wa timu gani?
Mimi mshabiki wa Yanga, kuna mtu asionijua.
Mwananchi wewe.
Mwananchi. Tena mwananchi kindakindaki.
Upo kileleni pale.
Nipo kileleni na sishuki.
Wewe bwana wewe.
Sishuki.
Baleke hat-trick ile pale haikutishi?
Sasa alianza Fesali bwana. Kaanza Fesali kaja yeye. Kwa kitu cha kawaida, kwani Baleke kupiga hatiki ndo mwaka huu. Mwaka jana kapiga hatiki na hajachukua chochote.
Bwana wewe bwana wewe.
Sina wasiwasi na hatiki yake.
Unazungumziaje sasa mchezo, maana tarehe 20 tarehe 30 mwezi huu hapa mnarudiana na El Merreikh katika michuano ile ya kimataifa. Unazungumziaje mchezo huu?
Sisi mchezo unaokuja wa pili mchezo sio mchezo rahisi, mchezo ni mgumu. Kwamba tumepiga kule goli mbili, kuna shauri viongozi wa Yanga pamoja na benchi la ufundi tujipange mechi inayofuatia, kwa sababu wale Maleki sio timu masiala. Wengi wanaichukulia poa kama sisi tumefunga goli mbili kwamba ni timu dhaifu. Ile ni timu nzuri, ishaingia makundi mara nyingi, tofauti na wenzetu kukutana nao wale Power Dynamos, wagonjwa wale. Lakini sisi tunakutana na timu ambayo ni mazoefu kutoka kuingia katika mashindano ya kimataifa. Ishaingia makundi mara nyingi. Kwa hiyo nawashauri viongozi wa Yanga wapambane ili tutoboe.
Sawa, ili mutoboe Yanga. Wa Simba yupo wapi? Jamaa anasema eti Power Dynamos hawapo vizuri. Maana mambo vipi?
Ah, shwari brother, vipi?
Unaitwa nani ndugu yangu?
Ah, naitwa Abdalla Bakari.
Bwana, ni kweli eti Power Dynamos mchekea?
Ah, hapana, sio kweli.
Hebu mwambie huyu bwana kwamba ile sio mchekea.
Eh bana, usichukulie poa. Usichukulie poa.
Yupo wa Simba mwingine? Wa Simba. Bwana, Power Dynamo. Ni kweli mchekea kama alivyosema ndugu yetu hapa?
Hawapo hawajui. Power Dynamos ni mabingwa wa Zambia. Unaona ni timu mzuri, alafu wale kule ligi yao ipo vizuri. Wapo vizuri, ila wenzetu wamepata mchekea. Wamekutana na timu ambayo kwanza wakimbizi. Wana bahati wenzetu kifupi kwamba wamecheza na wale sijui waliokosa kwao. Nao wamekosa kwao, wakimbizi wamekutana na vita, mabomu kwa kila kitu, unaona. Ila tunachowaombea sisi waingie makundi kule, kila mtu yupo nyumbani kwake. Tunashukuru, tutakuja kuonana mwisho wa siku. Hatutaki kusikia hatuchezi, hatuchezi, hatutaki. Kule ile ndo michuano ya kiume.
Lakini tukiangalia kama Simba, sisi tunashukuru tuna timu mzuri, wachezaji kila siku yani quality yao unaiona inaongezeka, watu wana hali, unaona. Ndio hicho sisi tunakipenda, tunasubiri hiyo tarehe 1 ifike tumkamue twende makundi. Alafu kwa mimi ombi langu wakafu, kama wananisikiliza kwa makini, iwezekane isiwezekane, nawaomba hawa ndugu zetu tukutane katika makundi, alafu tuoneshane shughuli. Ndio hayo tu.
Wa Yanga mwingine? Eh bwana, mambo vipi?
Mambo shwari kaka.
Jamaa anasema mkutane makundi Simba.
Akajua tusiongee sana. Kwanza wanajua sisi ni mabingwa. Alafu sisi ubora wetu unaonekana. Angalia ubora alionao Gamondi, sawa? Ana uwezo mkubwa. We mwenyewe unaona, sio kwamba huoni, unaona kimataifa anavyofanya vizuri, ndani ya ligi tunavyofanya vizuri. Sasa nitamshangaa sana mtu atakayesema tukutana na Mchekea. Mchekea anamaanisha nini? Timu inayokuja kucheza na Yanga, yani ukisemea Yanga Tanzania ni sasa unaongea Man City.
Nani?
Man City.
Wewe bwana.
Kaka, sisi tuna ubora mkubwa. Sisi ni mabingwa. Kwanza mimi ni mabingwa, sio mara moja. Fuatilia magoli tangu tunaongoza kwa kuifunga Simba. Fuatilia kama unafuatilia vizuri mpira. Katika mechi za dabi tunaongoza. Kwa hiyo wasije kuchukulia poa. Yaani Yanga tuna ubora wetu bwana. Yaani tunafahamika na unajua wanajua. Yaani unajua wanajua, isipokuwa tu ni kwa ajili ya ushabiki, lakini unajua wanajua. Sisi ni bora sana.
Asante. Naam, Philipo Cyprian, nafahamu kabisa tunakimbizana, nirejeshe matangazo kumalizia dakika hizi zilizosalia.
Asante Ali. Tulikuwa tunazungumza hapa kuhusiana na viwango.
Viwango
Viwango tumepanda kutoka
124 hadi 122.
124 hadi 122. Nafikiri kwa wiki ijayo tutaweza kuzungumza vizuri kuhusiana na viwango, si ndio eh?
Ya kabisa.
Ehe. Asante sana Ali.
Kesho pia ni kesho.
Kesho viwango kesho. Kuna Kiswahili kimetumika hapa kwenye gazeti la labda mimi sijui. Malindi, gazeti la Zanzibar. Zanzibar Leo. Sisi tumezungumza mambo ya Malindi. Malindi ya ichapa Jamhuri zote PBZPL katika ligi. Timu kongwe hizi. Neno la kwanza ninasema Masarahangi. Labda mimi sijui.
Kuna rahaja za
Masarahangi wa Malindi. Au ndio hizo za mitaa ya kule, si ndio mitaa tofauti tofauti. Tumemaliza
Tumemaliza Tumemaliza wakati ambao Nagelsmann, Julian Nagelsmann ndo kocha mpya wa Ujerumani.
kurasa za mwisho kwa siku ya leo. Tumeacha katika Alikuwa Klopp eh?
Alikuwa ni Hans Flick.
Klopp. Sio waliotaka Klopp sijui afundishe timu zote mbili, sijui afundishe Liverpool, afundishe timu ya taifa.
Walimtaka vitu vigumu hivi.
Babu, kuna wachezaji
Vitu vigumu eh?
Vitu vigumu.
wetu wale mmoja hajacheza mpaka leo.
Katika ile roster yetu, katika wale wa kimataifa
Kramo.
Au mimi ndo sijamuona. Freddy amecheza?
Freddy, ngoja kwanza.
Alicheza?
Alicheza mechi ya marudiano ya Asas.
Ya sasa.
Yeah.
Kwa hiyo tunakubaliana kwamba wote wameshacheza.
Sasa
Kramo bado.
Kramo.
Kama sikaondoka.
Alicheza ngao. Lakini ligi hajacheza.
Alicheza ngao, si ndio?
Alafu sikaondoka.
Kram. Kaondoka.
Kaondoka.
Kaenda kwa Ivory Coast.
Kaenda kaondoka, ameenda kwenda kujitibia huko.
Hivi sawa, asante. Shukrani jamani, tunamaliza, tunajiandaa na kipindi cha Sports AM. Namuona Richard, namuona Dua, namuona Kenny Mkapa. Kenny Mkapa wakati anacheza, mimi ndio nilikuwa na ripoti. Niko simuulize mwenyewe, simuulize. Nilikuwa na ripoti Kenneth Mkapa. Alikuwa kitasa hatari.
Dua
Ndio.
Kenny Mkapa.
Dua Saidi.
Dua hatari. Sasa Dua Saidi, alafu wakina Lunyamila sijui nini.
Nasikia Dua anapajua zaidi, anawajua zaidi Elmwek.
Lunyamila Uganda kule ameweka historia. Lunyamila. Unajua hiyo?
Nimeisikia.
Umesikia? Sasa kipindi kile sisi
Kwa sababu nikikwambia naijua sana nitakuogopea.
hivi
Chazi ananiangalia tu.
ulisha
Na mkongwe Adolf je?
mkongwe Binzube tulienda, mimi niko huku kipindi fulani nafanya kazi Clouds, alafu Bini yuko magazetini, tukakutana tunafanya ripoti kule Uganda. Kocha marehemu Sianga alipigana James, alipigana
James.
James Sianga.
uwanjani. Ushasikia hiyo story?
Kinga mkono
Nishawahi kusikia.
Ulishaisikia? Kinga mkono Kwa hiyo
Nilisikia.
Adolf je?
nilikuwepo uwanjani.
Bin Zuberi katuonyesha gazeti ambayo kaliandika mwaka 1996.
Babu.
Ni zamani.
Ndio hivyo.
Babu, hujamalizia
Zamani sana.
Adolf hujamaliza babu.
Sio 96, yaani
Kwa hiyo ujue unaishi na
Haujamaliza
Babu hujamaliza.
wakongwe.
Wakongwe sana.
babu.
Hujamaliza kwa Adolf.
Adolf hujamzungumzia.
Adolf hujamzungumzia Adolf.
Adolf Adolf naye
Kwamba
Ni AFCON.
Kutoa vituko vingi.
na yeye
Au yeye AFCON.
na yeye
alifanya vizuri
Hapo kipindi ulikuwa bado.
bado sasa.
Ila kufuzu AFCON na Zambia ile. Nimesoma soma ile.
Naye alikuwepo kwenye kikosi cha AFCON cha 80.
Si ndio ile AFCON, si ile AFCON ya kwanza 80.
AFCON ya kwanza
Ambayo tulipenya kupitia Zambia.
Hapo sasa mimi ndio nilikuwa, alafu sasa hapo mimi ndio nilikuwepo, ndo hapo nilikuwa ndo nakuwa kuwa.
Kipindi hiko zinaingia timu 8 tu. Sio 24.
Hiyo 80. Asante jamani.
Zamani sana.
Jamani, kinachofuata hapa ni Sports AM, Sports AM na Bin Zube atakuwa nao wakongwe, na kwa sasa tutakuwa tuna makala fupi wakati ambapo tulikuwa tunajiandaa na hiyo Sports AM inavyoanza saa 2:30.
Sports AM.
Kwa sasa tuna mengi, nikutakie weekend njema.